Babu addiyat insha Allah, maina ya juruh ina maina nyingi. Kadhalika aidan hadithi hii inakhuzani yani annahyu anil qisasi fil juruh hatta yabra, irebela kufanywa kisasi katika majeraha hatta yabra, hatta kwayo kunindoa kwayo nakhpula omuntu. Annahyu huna litahrim ala madhhab alhanafi walhanabila, irebela yani ni haramu kufanywa yani kisasi hatta kwayo ijini, hiyo madhhabu Hanabila. Qila lilkaraha, hiyo madhhabu Shafi'i ni karaha, lakini alqawl alawwal asah, hiyo yani ni haramu kwayo kufanyizwa kisasi hata kwayo omuntu kwayo nakhpula. Nakhuzana kwa bayanu athari sayyi'a wal awaqib alaqima mukhalafat alshar', na kubaina kwao jawabu mbovu muntu chwaye khalifile shar'a. Isa muntu angala khalifile shar'a, khalifile dini, ama tayamba linda izo, yani isa sio wele chugulu welo we chugulu naye takhtala haqi kamili, yani nakhunza jisio lamna iyo muntu asuloy kwaye na kudarara na khalifa shar'a ya mujid. Hadith Abi Huraira qala, yani qala اقتتلت امرأتان، hadi اقتتلت امرأتان من Hudhail, wala nilo wakawili min Hudhail, yani na riwaya nyingine min Bani Lahyan, nayo ni katika kabila ya Hudhail tu. Hizo tena wavunangene wake awal wa wala nilo wavunangene matao tena wala nilo wavunangeno hadi faramat ihdahuma lilukhra bihajar, yani mke moi mlatile mke mingine ijiwe mlatililo faqatalatha, mublele ka ijiwe hiyo, wama fi batniha, na ankuwa na umimba omuke oyo na chintu mukake mimbani nayo, yani maana oyo janini au file nayo. Fakhtasamu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yani wavushile kamtume sallallahu alayhi wasallam wao wana kuda'watana, yani kuda'watana kamtume sallallahu alayhi wasallam. Isa tena maana na kuonyezani tena hapa, yani riwaya ya Muslim biumum, yani yilo alfistat, yani mlatile chintu inayo hadwa fistat, yani ijiwe lamna hiyo mlatililo katika riwaya sahihi Muslim. Hadi kama tena hadi matayo kamtume fakhtasamu ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam, faqada rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume sallallahu alayhi wasallam hukumele anna diyata janiniha ghurra, kakwa dia ya maanawe yani ghurra, yani ghurra maanaye ni chintu yani ni mtana, yani ghurra wada yani ina maana nyingi katika ijinino katika sharia. Ghurra maana bayadun fi wajhi alfaras wa ghurra, na kadhalika almaqsud alabd au alama, na mtana au ama hada ghurra hapa, lakini maqsudu yani abdun au ama, yani ghurra hiyo ndio maksudi hapa. Tena maana famatao ile kamtume sallallahu alayhi wasallam au mke oyo, faqada rasulullah sallallahu alayhi wasallam anna diyata janiniha ghurra abdun au walida, yani inawe ama au yani mtana. Waqada bidiyati almar'a, yani hukumele kwa omuke naye nayo dia ala aqiliha, yani aqiliha maana au ahliye ndio taktumulu dia, wa warathaha au wantu tamdahalato, wa waladaha wa man ma'ahum, yani na yani wanawe na wantu wako hapo. Isa tena hadithi hii yani maana inakuanzani hadithi yani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hukumele kakuwaye omuke oyo, yani mublelo muke oyo mingine alwalida maana ama hukumela maana oyo kuwaye ama, na kadhalika dia kuwaye tumula aqilie yani. Isa tena maana hadithi hii yani anwa'u ziko, yani addiya, yani faida zimo. Awalan anna الضمير بين ضرارة فلا تؤخذ إلا بالقتل، yani nakuweza chwau tushe yani jawabu kana hii, yani chwau omuke mlatile muke mingine ijiwe, yani hata omuke file, yani huwa hukumu kwa hapa yani darar. Hadira tena baadhi ahli ilm wake au walwao mubli moyo wa wanayo, mubli moyo wanayo kasajisio wala nilo ni mubli oyo ni mubli moyo wanayo kasajisio itusho jawabu kana hizi. Na kwanza na hapa ithbatu niza' anwa' alqatl shibh al-amd, in qatl hiyo hadwa shibh al-amd, sio shibh yani qatl ya qasdi, lakini hadwa shibh al-amd kasana hada hiyo omuke oyo mlatile ijiwe ghaliban Yani muntu hafilili, lakini maadama filililo, yani wahadwa shibh al-amd. Isa qatlu al-amdi yuqsadu, yani shay al-maqsud ad-dam bima yuqtalu ghaliban. Iyo amdi, yani iyo chintu iyo hublo kakasti, iyo hado amdi. Ama shibh al-amdi, iyo chintu icho ilai muntu la bigilila, ghaliban haimubli, walakin utasawara kwa mapi kwa ina fila, bikhilafi al-khata. Al-khata nao chintu mublo, lakini takusudila o muntu. Isa tena ad-diyatu fi shibhi al-amdi yakunu ala al-aqila. Iyo dia chwa uturshila mna iyo ad-diya huwa ni ahli ndio nakhtomolo o muntu o ublelo wantu atomoli, wa hum al-asaba walau kana ghaniyan ala hasabi qudratihim, kullu moja jisaye takadiro. Yani iyo ndio, yani na muqassama ala 3 sanawat, yani kwa miaka 3 watakhtomolo ndanike. Na khonzana nkapa diyatul janin ghurra, la farqa baina dhakarin wal untha. Yani iyo diyatul janin adila ghurra, yani kukwao ni ghurra, yani la farqa baina dhakar wal untha. Wa ba'd ahli al-ilm hadi khamsu min al-ibil, yani utomoloa yani ngamira ntano, ushru diyata ummihi, yani dia ya mamaye ubigwa mahala 10 ushuriye utomoloa. Yani yakunu ala al-aqil na laysa ala al-aqil. Lakini nakhonzana kwa hapa hadithi aljinayatu ala aljanin qila qabla nafkhi ruh. Iyo jinaya chiwaye o mana o filo tasaye kutulwa ruhu o mana iyo la yathbutu khalq al-insan, tasa maana yani takwa takthibitisha kwa ni madamu yani ni mudgha, fala shay'a alayhi, tana dia chiwaye ni chinama tu tana dia. Yakhruju yani kasane hada o maana oyo suba maana tila ruhu apa tena cha maana ndio tila ruhu yukhruju an khalq al-insan fihi ghurra, yani iyo ndio na ghurra. Ama chiwaye o maana oyo tasa suo khalq al-insan ni tasawa ni chinama tu tanayo dia. Isa aljinayatu ba'da nafkhi ruh, yani yamutu ma'a ummihi, yani chiwaye o maana tila ruhu, yani chiwaye file pamoja na mamaye, yudhmanu bighurra, hapo tena tuwaye nakutomoloa ghurra, yani ghurra yani maanaye tana oyo ama. Alqawlu rajih, ndio iyo qawlu rajih, yakhruju yani mayitan fihi ghurra, chiwaye lazile o maana maiti tomoloa ghurra, yakhruju hayyan fayastahillu thumma yamut, chiwaye o maana lazile ye hayi, yani o mama o mataye bishire ka ijiwe iyo zazile maana oyo lazile ye hayi, yani bishire kele, thumma yamut kama ke file o maana o mutaathiran bijinaya, yani naye mdirsho dibu iyo ya mamaye dirshiza iyo tena o maana o nayo dia kamili hapo hapo wanao dia kamili maadama zazila bishiro kele kwa make filo hapo na dia kamili. Ama chiwaye file mimbani nayo ghurra sio, lakini ama chiwaye zazila nayo kana dia ya mamaye tena. Idha kharaja yani yamutu limithlihi alayhi ghurra, chiwaye o maana lazile ye maiti takwaye nayo ghurra. Isa tena addiyatu takunu mirathun yarithu awliya almaqtul, iyo dia wani dahali yani hutalo au wantu au yani muntu oyo ublela dahalatu ndiwo hutalo yani dia hiyo. Isa tena yani nakonyeza lamna hiyo hadithi hii kalmake hadithi faqala hamila yani hadithi hiyo faqala hamila ibnu an-Nabigha al-Hudhali, yani ibn Nabigha yani al-Hudhali walimubli ya Rasulullah de kaifa taghramu man la shariba wala akal, yani jisai tena we tafanyizo gharama, yani muntu takuja wala takuna wala nataka wala taktemuka, yani maana oyo wala stahalla wala takuvunangal kele, famithlu dhalika yutal, yani jawabu hizi yani kana lamna hizi kana hii ni saji, yani kakumake Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inma hadha, yani uyu muntu uyu yani min ikhwani alkuhan, ni karka yani walali ya kuhan, kuhana ni au wantu au hudau ilmu alghaibi, yani min ajli saj'ihi alladhi saja'a ka saja'a iyaye fanyizo sajisio Mtume sallallahu alaihi wasallam Hadi ni dhammu shaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nakhtanda hiyo shaji yake ni kaksana da idha kana mukallafan au yaqsudu bihi nusrat albatil, ye qasdia hapa kwaye nakhsa ida kwaye nusrat albatil kaksajisio Mtume sallallahu alaihi wasallam hadijisio. Isa tena hapa mashru'iyat at-tawbiq man arada alhaq, yani muntu chiwaye khalifile haki kwaye fanyiza tawbiq. Na kadhalika ahlul batil yani qadiruna yajauna libatilihim bizukhraf min alqawl, au ahlul batil daiman jisao fanya kudi zao sura na sura kwao kubasha batili yao. Wa taratan yarawna yani wujuda albatil min haythu almaana, yani bishabhi aqlihi. Jisaye isa tena nasura kubasha iyo, yani iyo dia iyo nzima nasura kubasha mataye hadilo istajii. Lakini sio Mtume sallallahu alaihi wasallam, min hikmati llahi an yaj'ala Allahu alhaqqa lilmuaridin, Mujitu subhanahu wa ta'ala daiman waye fanya haki lilmuaridin au wantu fanya muarada ya hukmu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena hujaju yani au wantu hujaju yani mubliwe ukazoj yukhalifuha haqqan, wa kullu chintu ukhalifu haki haitalowi yani isa nakhunza jisio tena. Hapa tena nakhunza aljinaya lahu i'tibarat, iyo jinaya ina lamna ningi, ma la dhamana fihi wala kafara, taina dhamana wala kafara. Chiwaye yamutu ma ummihi walam yakhruj, yani omana chiwaye file pamo na mamaye ntakulawa aslan takulawa ni yani ni mudgha ni chinama hapo tena omana oyo tanayo ayi yani dia, tanayo ayi dia kasana hata ghaira muqallaqa aslan takumboa omana o yani yamutu fi batni ummihi wa yamutu ma'a hayatiha ala almadhhab fala kafarata fihi, yani chiwaye file yani pamo na mamaye katika yani naye umu kake mimbani yani tana kafara fihi. Qila lakini fihi alghurra, alghurra yani maana tana oyo ambo ama hadha yani iyo kasani hada iyo jinaya iyo ndio sababu yaye filililo. Isa tena lamna nyingine ma yudhmanu bighairihi fala kafarata fihi, yani chiwaye yani chintu haifanyo dhamana yani ka ghairihi, yani kana chiwaye o muke oyo mataye bisheleka ijwe file na maana oyo file, lakini ye omana taktuliwa baruhu iyo nayo taina kafara. Chiwaye lazile yani yakhruju yani mukhallaqatin wala yunfaqu fihi ruh, naye chiwaye o maana lazile lakini tasa taktuliwa ruhu na iyo nayo tana kafara. Ma yudhmanu bighurra ma'a kafara, yani hudhaminowa nanko inayo kafara. Chiwaye o maana yakhruju mayitan ba'da nafkhi ruh, chiwaye yani lazile maiti baada ya kutuliwa ruhu iyo tena inayo yani ghurra na inayo kafara. Chiwaye ilazile yakhruju hayyan yani la yaishu limithlihi, yani chiwaye lazile hai lakini muntu oyo hainshi lamna iyo, iyo nayo hadwa ghurra wa kafara, inayo ghurra wa kafara. Chiwaye omana lazile nanko yakhruju yataharraku qalilan thumma yamutu, chiwaye dakakile hobomoe kanumake file iyo nayo iko dia, utomolwa dia kamili waye nakutombola dia kamili. Ma yudhmanu bidiyatin kamila ma alkafara, yani utombolwa dia kamili yani pamo na kafara. Chiwaye omana ozazila yani kanumake dakakile fanze dakaki kanumake file waye omuntu nasuloka kake dia kana dia mamaye kanumake nasuloka kake nanko iyo kafara kuwaye nafunga miezi miwili kamili. Naam.
وأخرجه أبو داود والنسائي من حديث ابن عباس أن عمر رضي الله عنه سأل من شهد قضاء رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجنين، قال: فقام حمل بن النابغة فقال: كنت بين امرأتين فضربت إحداهما الأخرى، فذكره مختصرا وصححه ابن حبان والحاكم. وعن أنس رضي الله عنه أن ربيعة بنت النضر عمته كسرت ثنية جارية، فطلبوا إليها العفو فأبوا، فعرضوا الأرش فأبوا، فأتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبوا إلا القصاص، فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالقصاص. فقال أنس بن النضر: يا رسول الله، أتكسر ثنية الربيع؟ لا والذي بعثك بالحق لا تكسر ثنيتها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أنس، كتاب الله القصاص. فرضي القوم فعفوا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من عباد الله من لو أقسم على الله لأبره. متفق عليه، واللفظ للبخاري.
Hadithi ya kanda akhrajahu Abu Dawud wa Nasai min hadithi Ibn Abbas, iyo shtete aktharia masail anna Umar sa'ala man shahida qisas Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, shuhudililo qisas ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fil janin, maana umu mimbani. Faqala, dhukul hadithi iyo pisulo mbele, hamal ibnu Nabigha, yani iyo Nabigha wake au wawili wayo nayo. Faqala kuntu baina imra'ataini, yani wakewa wawili, fadarabat ihdahuma al-ukhra, moi mbishile mingine kaije. Fadhakaru mukhtasaran dhukul hadithi iyo ipisilo mbele. Hadithi Anas anna Rubai'a binti Nadhr, Rubai'a ni mbuje Anas ibn Nadhr radiyallahu anhu qutila fi ghazwati Uhud. Hapa tena لو هذا كو Rubai'a بنت النضر عمته، يعني عمة أنس ibn Nadhr, كسرت ثنية جارية، yani kwa vunzile thaniya mino mawili ayo ndrendre, kuli muntu na thaniya ne mino miwili ndre ilu miwili ntini tena thaniya jariyatin, yani mino iyo vunzilo. Fatalabu ilaiha alafu, watulube kwao kafishowa. Faabo, waize awantu ao waize wantu au na jaria. Hada jaria tena hapa utasawara kwa ni manashke chi hapa ambao utasawara kwa manashke ni ama bilize utasawara. Fa'aradu alayhi al-arsh, al-arsh yani kwa adia wa adia, yani yomino iyo muntu chaivunza mino moyo tomola ngamila ntano tomola. Isa tena aradu alayhi al-arsh, yani kwa ina tomola dia waize tena au wantu au wenye ije. Fa abu, waize. Fa atu Rasulullah, wa mtume sallallahu alayhi wasallam, wa abu illa alqisas, waize illa kwawa na kufanyiza kisasi na aye kuvundoa minoye jisa aye mvunzilo mino ya manashiko. Fa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faramia mtume sallallahu alaihi wasallam bilqisas, khalas lazima kwa kufanya kisasi. Faqala Anas ibn Nadhir, Anas ibn Nadhir ndiye nakwada, ya Rasulullah, e mtume mujitu, atuksaru thaniyata rubai'a, itakuvundoa yani thaniya ya yaya? La izi hadi la walladhi ba'athaka bilhaq, so kwa izi hukumu ya mujitu, lakini naye ni mtu yani na sidqi pamoja na mujitu subhanahu wa ta'ala, na kaja kulapa walladhi mujitu ba'athaka kutumiwa bilhaqi la tuksaru, haivundowi thaniyataha, yani minoyo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Anas, kitabullahi qisas, hiyo qisasi ni chuo cha mujitu, kitabu Allah yani shara Allah huwa alqisas. Sana hada ndio mujitu subhanahu wa ta'ala ndio hukumu ile jawabu hizo so kwasi ije, lakini ye nakumlapila mujitu husnu dhanni billahi mataila silo lapile walladhi ba'athaka bilhaq, hiyo ni chilapo jisaina husnu dhanni na mujitu lasile kwa mujitu takujiba du'a maana namna hiyo. Kitab Allah qisas. Faradhiya hadi alqaum fa'afu, kama ka wantu au wale radhi, yani wantu au wamafishize watetedia. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hadiye, inna min ibadillah, kakuwa wakwatana wa mujitu, yani inna min ibadillah, maqsud hapa ubudiyati ash-shar'i, ubudiyati ash-shar'i, awantu wateto hukumu ya mujitu wanakufanyirizo amali au ndio hado ubudia. Inna min ibadillah, inna min ibadillah man law aqsama ala Allah muhsinan dhannan billah, chiwaye lapille mujitu naye husnu dhanni na mujitu subhanahu wa ta'ala, yani law aqsama ala Allah la abarrahu, kakwaye hahadi insha Allah, yani chilapoche mujitu chaina suru mfanyiriza, yani mtu huyo maana jisu abarrahu, yani yaina suru ufanyirizoa. Muttafaqun alayhi wal lafdhu lilbukhari. Satena hadithi hii ni hadithi ajibu aksana hada inna aljinayat, hiyo jinaya, والتعدي على الناس يعني واقعة على أحسن يعني عهد، يعني أحسن عهد وقت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwa hiyo jinaya ai chintu ije hutuluka wakati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itulushile jawabu hizo zote isa Itushie jawabu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqaa fi asri, yani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati itushie kwa umuntu ublela, itushie zina, itushie qadhf, itushie shurbu lkhamri, zonte itushie sarika, zonte takichilila itushie wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kadhalika aidan hadithi nakhonzani inna alkhiyara fi alqisas fi almajni alayhi yani au awliyauhu, wanao khiyari wantu au ufanyiza jinaya, wanao khiyari kwa kufanya kisasi au kafisha taladia. Na khonzana nanko hapa jawazi talab alafu min almajni alayhi, hujuza kutulubwa yani kwawe afu kwawe kafisha au muntu fanyiza jinaya, hujuza muntu kwawe kutuluba afu. Kwa nakhonzana hapa man talaba akhdh fi haqqihi la yulamu ala dhalik, muntu chuwaye tulubila kisasi yani haqiya naswaqtaloa halumowe hambilowe ndafanjisiwe, yani hiyo ni haki nayo haki kwa nakhtala hapa Mtume sasa nda kwa reba ambaye nao haki ni kufanyiza kisasi matahukumelo kama ndio afishizo ka chiovu chao. Na kwanza na kwa la yulzimu al-imam au al-hakim, الإمام أو الحاكم أن يلزم القاضي أن يعني المصالحة، o imamu au hakim so haluzimishi wantu kwao kupatana ala almutaqasimin kabla an yu'lama alhaq liman tasai kiwo haki nda mtu gani, haijuzu kwa aina kufanya musalaha au imamu, yani maana ya qadhi hadi patana nani, yani lazima mbe kiwo haki nda mtu gani, kanumake chiwo haki nda mtu gani hapo tena nayo. Nakhuzana hapa anna alqisas hukmu Allah yajibu alqiyamu bihi ma lam yafu sahibu alhaq. Iyo kisasi ni hukmu ya Mujitu, ni wajibu uhakimu kuhukuma chuaye o muntu na uhaki takafisha sahibu alhaq. Na kwanza na hapa thubutu alqisasi fi sin idha kana jinayatan am lan, yani ni kisasi iyo kaka mino Mujitu adi wasinnu bisin, yani muntu chuaye vunzila mino na uvundua mino. Na kuna yushtaratu fi al-ism wa yani yushtaratu hapa yani sharti fi al-ism wal mawadi illa min hif, yani chuaye o muntu fanze kisasi, yani ni sharti iyo ina iyo na mawdi chiwao ni ilu fanyizwa ilu, chiwao ni ntini fanyizwa ntini, mahala ingine haindroi, lazima kwao ni mahala iyo ina iyo, yani mino iyo yaye vunzilo na mahala iyo yaye vunzilo, chiwao ni ilu ilu ntini ntini haituzilo, yani istiwa fi sihhatin wal kamal. Chiwao uje muntu mwingine vunzilo wantu yino yeye ivundishile iyo mahala izo kuvundoa ivundishile hapo takutomuladia tena. Ina kama anna alqisas haqqun lilmajni alayhi wala yu'tabaru afwun au ta'tilun hududillah. Iyo kisasi ni haki ya omuntu yani dhulmila, yani suo kwa ta'til hadd min hududillah. Na kwanza hapa jawazu shafa'a li nizaa an alqisas qabla an yablugha as-sultan, hujuza muntu kwaye na kutuluba musalaha tasayo, lakini kupelekelewa qadhi hukmu hiyo chwaye pelekela qadhi, qadhi ni kwaye na kuhukuma tu. Nikasana da nako nakonzani hapa hadith shar'u man qablana shar'un lana walam yukhalif shar'ana, shar'i ya wantu mitume pisilombele ni shar'i yitu chwaye khalifu shar'i yitu. Kasana hada hiyo aya hiyo wakatabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafs, hiyo nzile katika Torati sio katika dini yetu, lakini sio nasi ni shar'i yetu. Nikonzana hapa anna alqulubu biyadillah yuqallibu kayfa yasha, izo qalbi mkononi ka Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye hubadilo jisa ina sura Mtume Mujitu subhanahu wa ta'ala jisa ina sura ndiye hubadilo qalbi. Isa o muntu qalbi ibadilishie kapapo kwa mafishiza awali izi kwa ina kafisha. Na khozana hapa dhuhuru mankaba li Anas bin Nadhr min ibadillahi alladhina yusma'u Allahu nidaahu wa yujibu du'aahu. Na khozana kwa Anas bin Nadhr ni katika watana wa Mujitu au mustajabu da'wa kasani hada matai hadilo alladhi yani rapilo Mujitu subhanahu wa ta'ala ya ila pililo mfanyirize. Na kwanza na hapa jawazu thana ala ba'dhi ibadillah fi hudurihim idha umina alfitna, hujuzu kwa wenda kwa falisha katika watana wa Mujitu nawo wako na kaso chiwao, lakini tayiko fitna tunakutia kwa umuntu ofitinika hujuza. Na kwanza na hapa jawazu al-iqsami ala Allah yuqsimu bi asma'illahi wa sifatihi mathalan wa ma athbatahu Allah fi kitabihi wa sunnati rasulihi wallahu yani wala zonte hizo yani ni katika hiyo muntu kwa ina kulapila asma'illahi wa sifatihi o Mujitu aithibitishizo katika yani Qur'ani na Sunna, hizo zonte hujuza.
Jisa mathalan muntu kade wallahi la yansuranna Allahu almu'minin, hujuza kwaye na kulapila labna hiyo. Wallahi la yashfa'anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hizo zonte yani hujuza. Yuqsimu ala Allahi bihusni dhann billahi ma'a i'tirafihi bidha'fihi, naye nayo husni yani dhanni billahi, naye na dhanni sura na kamujitu, naye na ku'tirafu kwaye ni muntu dhaifu. Kasana da Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi rubba ash'atha aghbar madfu'un ala al-abwab law aqsama ala Allahi la abarra. Tasawara mtana wantu humyaso wada muntu huyu taabani, ni muntu dhaifu, ni muntu fakiri, ni muntu jisi, naye lakini chiwaye na kumlapila Mujitu subhanahu wa ta'ala, na Mujitu subhanahu wa ta'ala ya ilapililo humpa. Isa tena yani muntu hasulo kumyasa muntu kasani hada isa matao wala zilo Abdullah ibn Mubarak na kadhalika Sufyan ath-Thawri, wonte ni karka matabi'in au wantu qatari qatari, ni karka wantu au ibada zao qatari qatari, kullu moy chumnomba Mujitu dua yujiboa, wala zikumnomba Mujitu kushikiza mvula wa Mujitu wasalile sala ya mvula wa ize kula mvula tena. Wa Abdullah ibn Mubarak ye na kuruduka yake nyumbani wene musikiti mape igofu weno. Tena yena peto apo nakasa muntu mu musikiti ndani ke igofu hesalowi musikiti iyo nakasa umo muntu naye nakasalo umo sujudi na namba Mujitu chetele mvula isa hadi apo kapapo ile mvula na kuyawata Abdullah Mubarak kano make zimile inenzele omuntu oyo kachinumeche hata inge numba matai ingilo numba hiyo siku ya pili ile menye numba lazile kwa make hadi nayo watana we na kwa uzu hadire watana wingi nayo, lakini kwa moyo taabani, yani khadro kuzoa hawa kadiri kufanya kazi tena otomele wantu saba watana tana wae meno yana waliko msikitini chilombo du anta karka wasaba au mambe tuna wantu wengine hadi uko wakomu wengine ni taabani ni au wantu khadiri kufanya kazi au kalantililo tu hadi ndetela mletele omuntu oyo mene kwa make enzele mkodele naye mambile mikuwene ana yayo fanyizo kanumake omtana au hadire iyo sirri iyo ni mikati yani Mujitu iwalimu ifadhihishele isa wantu ba iwile ba. Tena o Abdullah ibn Mubarak walikuwa ni mtu tajiri nasula kwa na mula kumlata hori mambile tasawe kunula kumlata hori ndrinra hobomoye yani mpa muda daka mbili mape nasula sala rakaa mbili. Simeme ila sala rakaa mbili mnamzee Mujitu kuwaye matayo musujudwani yo musujudi kwa mnze Mujitu kwa Mujitu kutala ruhu ya musujudi hapendi huyu kumula kumlata hore ruhu itakabadhila nayo musujuduni. Isa tena na kwenzani wa kwantu lamna hiyo wako chiwao mnze Mujitu dakka moya au nasuluhu poa. Isa tena wako lamna hiyo ruba ash'atha aghbar, yani tukuona mtu huyu ni mtana zimai ivumbi leo nzimai ni ivumbi, yani madfu ala al-abwab matafu kwa ai mlango burushoa, lakini chuai la pile Mujitu subhanahu wa ta'ala yani la abarrahu, yani albara'atu alqasam khasun liibadillahi salihin, ni khasa hiyo ya watu Mujitu subhanahu wa ta'ala fenzo salihin. Isa tena kana hadithi hii nakonza jisio nakonzana ama istijabu dua anna Allah radhi anhu, yani sio maana kullu muntu dua ijibila kwa Mujitu ni radhi na mtu huyo, sio jisio lamna hiyo wantu fikra lamna hiyo kasana hata dua almadhlum walau kana kafir, hata chuaini muntu yani kafiri hujibua maadama ni madhlumu. Isa au wantu hata wazungu matao wako matao ufuko tawala upande mijahazi yani matao fa idha rakibu fil fulki Mujitu hadi da'u Allah mukhlisina lahu ad-din, yani nao na zungu na zungu Mujitu wa badbadisha fa idha yani chuao ile yani الفلوني huwa wale maka jeno unkira jabu hizo zote. Fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idha hum yushrikun. Mujitu hadi amman yujibu al-muttarra idha da'a. Isa tena an yuqsima ala Allah yakunu ala yani firari wal ijab ala an-nafs, yani kwa muntu na kumlapia Mujitu subhanahu wa ta'ala na aina ghururi ambu ijabu ala nafsi, yaqul wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, wallahi Mujitu ham ghafiriri ba muntu fulani wala yarham. Yani hiyo yote irebela jawab hiyo kasana da hiyo ni isaati al-adab ma Allah, ni kana we na su al-adab ma Allah, yani tuna adabu pamoja na Mujitu mtu fulani aghfirulowi, yani mtu fulani wewe ni nani haghfirulowi mtu fulani, yani hiyo ni isaatu al-adab ma Allah ambo mtu kwaye nakhtuluba jawabu hanzingile akilini, yani mustahilu qadaran wa shar'an. Hiyo hado taaddi fi dua ni kana napito mpaka ka dua. Mathalan chuawe hadi hiyo mathalan mambe Mujitu Allahumma ja'alani nabiyyan, yani fanya mtume, so jawabu ndio akilini hiyo.
Haitasawari kwawe na kulomba dua lamna iyo. Ambo kwawe mamba Mujitu, Allahumma ja'alni mimman yuhyi al-mauta, muntu ufanyo maiti hai. Hizo zote ni taaddi ala dua, haijuzi muntu kwaye, yani kwaye nakufanya jawabu kana lamna hizo, hizo zote haijuzi. Kadhalika aidha, muntu kwaye na kulapila bimakhluqin ala makhluqin, yani kwaye na kulapila makhluq, yani ala makhluq, yani uqsimu bilwali fulan ya ta'tini kadha, yani na kulapila wali fulani kumpa kadha, au uqsimu bilka'ba ta'tini kadha, na kulapila Kaaba, hiyo nte muharram, haijuzi. Yani jawabu hizo kwa muntu na kulapila namna hiyo. Mujitu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana halifan falyahlif billah, muntu chiwaye na kulapa ba, namlapile Mujitu subhanahu wa ta'ala. Uqsimu bijahi makhluqi, hadha muharram, kwaye na kulapila ka jaha ya makhluqu, wa ashaddu, hizo zote ni jawabu za haramu, haijuzi muntu, yani kwaye muntu na kwa namna hiyo. Almatlubu min alinsan an yuhsina billahi dhanna billahi, yani, wa ta'taqid anna Allaha, yani, yaf'alu, yani, yataqabbalu amalak. Kwawe na kufanya ihsani na Mujitu subhanahu wa ta'ala, dhanni bihi, yani na Mujitu subhanahu wa ta'ala taqabbala amaliyo jisa isa Anas bin Nadhr. Shitakureba hata hapa insha Allah biidhnillah.